نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ndugu mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi cha Ummul Mu'minina Sayyida Khadija Al-Kubra, ikiwa leo tuko katika halaka ya 20, yani episode ya 20, na tuko katika kuwazungumza watoto wa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha, na sasa hivi tumefika katika mtoto wake wa tano ambaye kwamba ni Sayyida Fatima Az-Zahra. Sayyida Fatima Zahra alizawa siku ya Ijumaa tarehe 20 Jumada Thania, miaka 5 kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatiwa risala, yani miaka 5 kabla ya utume. Na baada ya kuzaliwa alipewa jina la mamake, alipewa jina na mamake kama tulivyoeleza katika episode za nyuma. Alipewa jina na mamake na jina lenyewe ni la hababa yake Fatma bint Zaida al-Amiriya. Kwa hivyo Ummu Kulthum kuwa ni mtoto wa tatu, jina lake kulingana na Ibn Shahr alivyotueleza sisi, atuambia kwamba jina la Ummu Kulthum ni Amina, ambapo kwamba ni jina la mamake Mtume. Kwa hivyo sasa mtoto aliofuata ambaye kwamba ilikuwa ni Fatima, alipozaliwa Saida Khadija akampatia Fatima jina la Fatima kwa sababu ya jina la mamake, yani mamake Saida Khadija akiitwa Fatima bint Zaida al-Amiriya. Kwa hivyo yeye alipopata mtoto wa kike akaona sasa ni bora nimuite huyu mtoto kwa jina la nani? La mamangu, kwa masikizano yake yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mamake, kuna riwaya zasema aliitwa Fatma kwa sababu kuna riwaya tofauti tofauti. Kuna baadhi ya riwaya ambazo kwamba zasema amma tasmiyatu Fatima faqad qala anha al-Khatib al-Baghdadi, moja katika maimamu wakubwa Khatib al-Baghdadi wa Ibn Hajar al-Haytami, na Ibn Hajar al-Haytami fi Sawaiqi al-Muhriqa, katika kitabu cha As-Sawaiq al-Muhriqa wasema kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala samaha Fatima, Mwenyezi Mungu alimuita Fatima Fatima li'annahu fatamaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuepusha huyu Fatima wa muhibbiha, na wapenzi wa Fatima, anin nari, na moto. Wa fi Kanz al-Ummal fi Sunan al-Aqwali wal Af'al, ambao kwamba ni kitabu cha Al-Muttaqi al-Hindi, asema kwamba rawa ad-Dailami, Al-Imam Dailami amepokea an Abi Hurairah, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, innama sumiyat Fatima lianna Allah qata'aha wa muhibbiha anin nar, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuita Fatima Fatima kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuepusha yeye na wapenzi wake na nini? Na moto. Bainama qala Muhibbuddin At-Tabari, Al-Imam At-Tabari katika Dhakhairul Uqba, katika kitabu chake cha Dhakhairul Uqba asema kwamba inna Allaha qata'a fatamaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuepusha Fatima wa waladaha, na watoto wake, anin nari, na moto. Kwa hivyo wote wako na riwaya, lakini riwaya tofauti tofauti za kuonesha kwamba kwa nini aliitwa Fatima. Ukifuata riwaya ya kwanza ya kina al-Imam Haythami ambao kama wanazungumza kwamba Mwenyezi Mungu alimuita Fatima kwa sababu amemuepusha Fatima na wapenzi wake na moto, ambao kwamba ni riwaya vile vile inasapotiwa na Al-Muttaqi Al-Hindi katika kitabu chake cha Kanzul Ummal. Vile vile pia ameeleza kwamba Fatima aliitwa Fatima kwa sababu ya kuepushwa yeye na wapenzi wake katika moto. Ama kitabu cha mwisho ambao kama tumeweza kukishika, kitabu cha al-Imam Tabari. Imam Tabari yeye amesema kwamba la, aliitwa Fatima kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwepusha yeye Fatima na watoto wake kutokana na moto. Sayyida Fatima alizaliwa wakati Al-Kaaba ilikuwa renovated. Al-Kaaba ilikuwa yafanywa upya. Hii inamaanisha kwamba Sayyida Fatima amezaliwa wakati Al-Kaaba yatengezwa upya, kwa sababu katika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na miaka 35, Ilitokea mvua kubwa sana. Kabla ya hapo ilitokea mvua kubwa sana, mvua ambayo kwamba ilipelekea Alkaaba sehemu kuporomoka ama sehemu kudhoofika, ile jengo la Alkaaba. Baada ya mvua ikapita fikra kwamba jamaa, tuifanyieni marekebisho ili jumba la Alkaaba. Baadhi ya Makureishi wakamwambia, na aliokuwa kiongozi akiamrisha hili alikuwa ni Abu Talib. Baadhi ya viongozi wa Kikureishi wakamwambia Abu Talib, umesahau waliotaka kuvunja Alkaaba walifanyiwa kitu gani? Katika kisa cha alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, umesahau walifanyiwa kitu gani? Leo waja kutuambia sisi tuivunje tena Alkaaba. Abu Talib akawaambia tofauti ni nia. Nia ya wale ambao kwamba walikuwa wamekuja, walikuja kwa nia ya kuibomoa nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi nia yetu ni twaibomoa kwa nia ya kuirekebisha vizuri na kuijenga katika muundo msingi, muundo wa kisasa. Sisi Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na lolote na sisi. Baadhi wakakubaliana naye, baadhi wakapingana naye. Abu Talib akaenda mpaka kwa Alkaaba, akaanza kutoa jiwe moja baada ya lingine. Alipotoa kadhaa majiwe kadhaa, ndiyo baadhi ya Makureshi wakamuunga, lakini kwa masharti. Alikuwa amewaambia yoyote anaye nia mbaya na Alkaaba kwa hisani yake asikaribia hapa, asije akatuletea balaa. Lakini ikiwa una nia ya kuifanyia renovation Alkaaba, basi waweza kuja tukaanza kuijenga Alkaaba. Na hapa ndio kupatikana kile kisa kwamba walipomaliza kujenga ile Alkaaba ikatokea mtafaruku baina ya Makureshi kwamba ni nani atairegesha Hajarul Aswad. Kila kabila, kila kiongozi alikuwa anang'ang'ania kuregesha ile Hajarul Aswad. Kwa nini? Kwa sababu Hajarul Aswad imebeba thamani. Hajarul Aswad imebeba jina kubwa. Kwa hivyo yeyote atakairegesha Hajarul Aswad sehemu yake ilikuwa ambayo kwamba ilikuwa atabakia kutajika maisha yake yote. Ndio hawa Makureshi wakawa wanang'ang'ania na kupigania nini? Kupigania ni nani ataregesha pale, mpaka mwisho wakaamua kufunga msikiti, wakasema yoyote ambaye kwamba ataingia wa kwanza basi itakuwa yeye ndio mwenye kuiweka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika ujenzi, katika ile renovation, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, kisha akatoka, ambapo kwamba baadhi wanasema kule kutoka Mtume kisha ndio yarudi, baadhi wasema ilikuwa ni Saida Fatima ndio anazaliwa, Mtume akawa ameenda kuangalia kule, kisha akarudi kuendelea na ujenzi wa nini, wa Alkaaba. Kwa hivyo walipokuwa wamekaa wanaangalia mlango fulani, kama sijakosea ni Babu Salam, wanaangalia ni nani ataingia wa kwanza kuingia, kama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wao wakasema radhina bil amin, tumemridhia huyu al-Amin awe yeye ndiye ambaye kwamba ataturegeshea Hajarul Aswad katika maeneo yake, na kisa kirefu ambapo kwamba chajulikana. Kwa hivyo Saida Fatima, wanazuoni wanasema kwa nini Saida Fatima kuzaliwa mwaka ambaye kwamba Alkaaba wafanyiwa marekebisho? Wenyewe wakakwambia kwamba Alkaaba ni nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ilikuwa yafanyiwa renovation, na Saida Fatima kuzaliwa ule mwaka ni kwa sababu Saida Fatima ndio atakuja kubeba nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ilikuwa yeye azaliwe mwaka ambao kwamba nyumba ya Mwenyezi Mungu yafanyiwa renovation na kujengwa upya na kuinuliwa vizuri, na yeye kwa sababu atakuja kuibakisha kizazi cha Mtume, atakuja kubakisha familia ya Mtume, atakuja kubakisha utajo wa Mtume, atakuja kubakisha damu ya Mtume, atakuja kubakisha nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ndio imekuwa ni katika taratibu Rabbani, katika mipango ya Mola ni kwamba huku nyumba ya Mola yarekebishwa na huku nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yafanya nini? Yazaliwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili ambalo kama tumegusia kwamba Sayyida Fatima ndiyo atakayebakisha kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja katika riwaya iliyopokewa na al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir, asema ana Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qal kullu bani untha fa inna asabatahum li abihim, kwamba watoto wote wa mwanamke nasaba yao yarudi kwa baba yao, ma khala walada Fatima, isipokuwa watoto wa Fatima, fa inni ana asabatuhum wa ana abuhum, kwani hakika yangu mimi ndiyo nasaba yao, mimi ndiyo lineage yao na mimi ndiyo baba yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khususiyat aliyopatiwa, katika zile baadhi ya vitu ambavyo kwamba Mtume alipatiwa, Hashirikiani na mtu yoyote, ni kwamba alipatiwa uwezo wa kwamba mtoto wa kike wa Mtume kuweza kubeba nasaba ya Mtume. Sisi twajua vizuri sana kwamba lineage ama progeny ya mtu yapita kwa watoto wa kiume. Mtoto wa kike habebi jina la baba. Mtoto wa kike hawezi kuendelesha jina la baba. Mtoto wa kike yeye kazi yake ni kuleta yule mtoto duniani, lakini mtoto anafuata nani? Anafuata kwa baba. Isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoitaja akasema, makhala, isipokuwa walada Fatima, watoto wa Fatima, fa inni ana asabatuhum, mimi ndiyo nasaba yao. Yani nasaba ya watoto wa Fatima yarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haipiti kwa Sayyidina Ali, yapita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inni ana abuhum, na mimi ndiyo baba yao. Hii ni zawadi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia binti yake Sayyida Fatima. Na ndio hapa sisi watu waeleza kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba Mtume amepewa uwezo wa vitu kama vile ambavyo kwamba vitu kama vile mimi na wewe hatuna wala hatuwezi, na tukitaka hatupati. Kama baadhi ya vitu ambavyo kwamba sisi mfano mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kumuoa kwa mwanamke kwa kumkubali tu. Yani mtu mwanamke akija kwa Mtume akamwambia wahabtu nafsi, nimejitolea nafsi yangu kwako wewe, Mtume akikubali ndio basi, ndio nikaa, ndio mahari, ndio kila kitu. Wewe hata mwanamke akakwambia hivyo, lakini lazima muende kwa kadhi na mahari pia lazima umpatie. Basi ni zare tu umepata, lakini ni lazima muende kwa kadhi mfungishe nikah, kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna mambo Mtume alikuwa nayo ambayo kwamba zaitwa khususiyat, vitu special amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa vitu hivyo special aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa binti yake abeba nasaba badala ya nasaba kubebwa na mtoto wa nani? Mtoto wa kiume. Kipindi ambacho Bibi Saida Fatima alayhi salam alizaliwa na kukua, ilikuwa ni kipindi chenye mguso wa kipekee katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna mambo muhimu yalitokea katika maisha yake wakati huo wa ukarabati wa Al-Kaaba. Saida Fatima radhiallahu ta'ala anha, kwanza katika mazingira ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saida Fatima alizaliwa katika nyumba iliyojaa na utulivu na malezi bora ya Sayyidah Khadija radhiallahu ta'ala anha. Wakati Al-Kaaba ilikuwa inakarabatiwa, alikuwa akipenda sana Saida Fatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana Saida Fatima tangu utotoni mwake. Katika kipindi hicho cha ukarabati wa Kaaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijulikana kama mtu mwaminifu zaidi, yani al-Amin. Na sifa hizi ndizo zilizojenga mazingira ya malezi ya Saida Fatima radhiallahu ta'ala anha. Inasemekana kuwa kuzaliwa kwake Saida Fatima kulileta faraja kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani watoto wake wa kiume ambao kama ni Qasim walikuwa tayari washafariki, na Mtume sallallahu na Fatima radhiallahu ta'ala anha akawa ndiye mwanga, yani ndiyo taa unaostahili na kuendeleza kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa ukarabati wa Al-Kaaba unakamilika na kuna mgogoro ambao kwamba ulikuwa umetokea, mgogoro wa kuweka jiwe jile jiwe jeusi ambao kwamba ni Hajar al-Aswad kama tulivyoeleza. Mgogoro ule ulitatuliwa na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, na huku Saida Fatima alikuwa bado ni mchanga au ndiyo anazaliwa kulingana na baadhi ya riwaya zinavyozungumza. Maanake hapa lazima nikufahamishe kwamba kuna baadhi ya riwaya zaeleza Saida Fatima amezaliwa miaka 5 baada ya wahi, na kuna baadhi ya riwaya ambayo kwamba zaeleza amezaliwa miaka 5 kabla ya wahi. Japokuwa kauli ambayo kwamba ni jumhur, kauli ambayo kwamba yafuatwa na wanazuoni wengi ni kwamba Saida Fatima amezaliwa miaka 5 kabla ya nini? Kabla ya wahi, sio ndani ya nini? Sio ndani ya wahi. Maisha yake yalianza sambamba na kunyanyuliwa kwa hadhi ya babake na mbele ya jamii ya Makka. Alikuwa akiona heshima ambayo baba yake alikuwa akipewa na watu wa Makka, kila kabila, kutokana na hekima ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa iko nayo. Na hapa ni kufahamisha kwamba Mtume alikuwa akipatiwa heshima, na heshima zote ambazo kwamba Mtume alikuwa akipatiwa ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu bado alikuwa hajakuwa ni mtume, bado hajawaeleza. Mtume alikuwa ni kipenzi wa mji wa Makka kabla ya utume. Baada ya utume ndio sasa kukatokea mtafaruku, baadhi wakabakia wanampenda na baadhi wakaanza chuki zao za asili za kumchukia Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Saida Fatima, ingawa ukarabati wa Al-Kaaba ulikuwa wa kuta za mawe Maisha ya Sayyida Fatima yalikuwa ukarabati wa kiroho kwa ajili ya babake. Baada ya kidogo, wakati mateso ya Makka yalipoanza baada ya mtume kupatiwa utume, Sayyida Fatima licha ya udogo wake alikuwa akimfuta babake vumbi na damu pale alipokuwa akishambuliwa na washirikina. Hapo ndipo alipopata lakabu, yani nickname ya kuitwa Ummu Abiha. Yani Ummu Abiha bimaana baba, mama wa babake. Sayyida Fatima katika majina ambayo kwamba alikuwa akiitwa Ummu Abiha, yani mama wa baba yake, kwa sababu ya huruma na huduma alizompa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, haswa katika kipindi cha Shi'b Abi Talib. Mtume aliposusiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa boycott katika Shi'b Abi Talib, yani bonde la Abu Talib, kuna muda ilifika Mtume miaka 2 mpaka miaka 3 wakawa wamefukuzwa nje ya Maka, wakawa wamekaa kule nje, hawana kitu chochote cha kula, kazi yao ni kula nyasi na matagaa ama majani ya miti. Sayyida Fatima alikuwa bado ni mdogo hapa sana wakati Waislamu waliposusiwa na kuishi katika bonde la Shi'b Abi Talib. Katika kipindi hiki alimuona mama yake ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa wa Maka akistahamili njaa na kiu kikali kwa ajili ya Uislamu. Hapa ndipo ujasiri wa Sayyida Fatima ulipojengeka. Alijifunza kuwa dunia haina thamani yoyote mbele ya radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Labda tuguzie kufariki Sayyida Fatima. Wakati kufariki Sayyida Khadija. Wakati Sayyida Khadija anafariki katika mwaka wa huzni, yani amul huzn, Sayyida Fatima alikuwa na umri mdogo sana, takriban miaka 10 ama miaka 15 kulingana na riwaya tofauti tofauti ambao kwamba zafuata. Yasemekana Sayyida Fatima alikuwa akizunguka mbele ya babake huku akilia na kuuliza, "E babangu, yuko wapi mamangu?" Malaika, yani Sayyidina Jibril, alishuka na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie Fatima kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjengea mamake nyumba ya lulu peponi. Angalia daraja ambayo kwamba walikuwa nayo watu kama hawa, nyumba hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba tukufu. Baada ya kifo cha Sayyida Khadija, Sayyida Fatima alichukua jukumu la kumtunza baba yake kwa upendo mkubwa kiasi kwamba akaitwa Ummu Abiha kama tulivyoeleza. Kama tulivyokwisha kueleza hapo awali, aliziba pengo la kiroho ambalo mamake aliliacha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kifo cha Sayyida Khadija, maisha ya Sayyida Fatima alayha salam yalibadilika na kuwa ya majukumu mazito. Licha ya umri wake mdogo, alijipata katika nafasi ya kuwa mlinzi na mliwazaji mkuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati mji wa Makka ulipozidi kumfanyia Mtume makruhu na kumuudhi Mtume sehemu tofauti tofauti. Hapa kuna matukio muhimu yanayoonyesha ushujaa wa Sayyida Fatima. Kitu cha kwanza ni kumtetea baba yake msikitini, yani pale katika Al-Kaaba. Tukio maarufu zaidi ni lile la washirikina wa Kikureish wakiongozwa na Abu Jahal walipomdhihaki Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anasujudu kando ya Al-Kaaba. Walichukua matumbo ya ngamia yaliyojaa uchafu na kummwagilia Mtume sallallahu alaihi wasallam mgongoni mwake akiwa katika sala. Wakati watu wazima walikuwa wakiogopa kujiingiza katika masala kama yale, Sayyida Fatima alipoyasikia yale, alikuja mbio na kuondoa uchafu kwa mikono yake mwenyewe, mikono mitukufu. Kisha akawakabili wale viongozi wa Kikureishi kwa ujasiri na kuwakemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifarijika sana kwa ujasiri wa binti yake, na hapo ndipo upendo wao ulipozidi kuwa imara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuona ujasiri ambao kwamba alikuwa nayo binti yake. Kisha kuna tukio la pili yeye ambao kwamba lilipelekea yeye kuitwa Ummu Abiha. Jina hili ama lakabu hili halikuja kwa bahati mbaya tu. La, baada ya Sayyida Khadija kuondoka duniani, Sayyida Fatima alifanya yafuatayo. Alikuwa akimfuata baba yake, akimfuta baba yake vumbi kichwani kila anaporudi nyumbani baada ya kupigwa mawe na washirikina ama baada ya kumwagiwa matope na uchafu. Alikuwa akimpa chakula na kumfariji kwa maneno ya kishujaa, akimwambia usihuzunike, e babangu, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Alibeba majukumu ya nyumbani kwa ufanisi mkubwa, akihakikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata utulivu unaohitajika ili aendelee na kazi ya kulingania dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya sifa ambazo kwamba Sayyida Fatima alikuwa nazo, sifa ambazo kwamba alikuwa nazo yeye peke yake, hakuna mwanamke mwingine amepata. Kama sifa ya kuitwa Az-Zahra, kuna sifa ya kuitwa At-Tahira na kuna sifa ya kuitwa Al-Batul. Kutokana na malezi haya ya upendo na mitihani, Sayyida Fatima alipata sifa ambazo hakuna mwanamke mwingine alizipata. Kwanza, jina la Zahra ambako kwamba lamaanisha mwenye kung'ara, yani mwenye kutoa mwangaza. Inasemekana alikuwa king'ara nuru pale aliposimama kusali katika mihrabi yake. Ama jina la Albatul, aliyejitenga, hii inaashiria kuwa alikuwa amejitenga na uchafu wa kidunia na alikuwa amejitolea kikamilifu kwa ajili ya ibada na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuna pia jina la Tahira. Jina la Tahira yasemekana Sayyida Fatima aliitwa Tahira kwa sababu ya nini? Aliitwa Tahira kwa sababu alikuwa ndio mwanamke peke yake ambaye kwamba alikuwa hapati damu, yani damu zile, damu ya kike. Sayyida Fatima yasemekana kwamba alikuwa hapati periods zake, ndio akaitwa Tahira, na ndio pia yasemekana ndio mwanamke peke yake hajawahi kukosa kusujudu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Sayyida Fatima kwa sifa hizi akawa ni mwanamke ambaye kwamba ataishi maisha ya uchamungu, maisha ambaye kwamba amejidevote, yani ameelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika ukarimu tunaweza kusema Sayyida Fatima alikuwa ni mkarimu kama mamake alivyotoa mali. Sayyida Fatima alikuwa akitoa chakula chake hata kama ana njaa, lakini vile vile alikuwa akitoa chakula chake kupatia nani? Kupatia maskini. Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyonukuu katika Qur'ani akisema, wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, kama ilivyokuja katika suratul Insan. Kwa nini tusema kwamba aya kama hii tusema ni ya Sayyida Fatima? Imepokewa katika baadhi ya ruwat kwamba safari moja Sayyida Fatima na Sayyidina Ali walikuwa wamefunga. Ilipofika magharibi, wakati wa kufuturu, wamekaa kufuturu, akatokea maskini aomba chakula. Sayyida Fatima wakachukua kile chakula ambao kwamba walikuwa wataka kula, wakampatia maskini, akaenda zake. Wao wakanywa maji wakalala. Siku ya pili wakaamka na saumu bila kula kitu chochote. Wakati wa magharibi ambao kwamba wanataka kwenda kula tu hivi, mlango umebishwa. Wakiangalia ndani ni yatima amekuja. Kile chakula wakampatia yule yatima, akaenda zake. Wakanywa maji na wakaendelea na saumu yao siku ya tatu. Siku ya tatu ilipofika, kuna matekwa katika wale ambao kwamba ni captives ambao kwamba wako katika mji wa Madina, hawana chochote chakula. Alipokuwa wako karibu kufuturu siku ya tatu, akatokea huyu ambao kama ni katika matekwa, yani captive, na yeye pia yuko taaban, akawaomba kitu chochote. Na nyumba ya Mtume wako na kawaida ya kutorudisha mtu ambaye kwamba amekuja kufanya nini, amekuja kuomba. Kwa hivyo alipokuja kuomba pale, wakachukua chakula siku tatu mfululizo. Siku ya kwanza maskini, siku ya pili yatima, na siku ya tatu nani? Mateko, ambao kwamba alikuja pale kuja kuomba. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Na lengo lao kufanya vile ni nini? Innama nut'imukum, hakika si lingine twawalisha nyinyi liwajhi llah, kwa sababu ya kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki chochote kwenu nyinyi, hatutaki malipo wala hatutaki kuambiwa nini, kuambiwa shukrani. Na ndio katika Suratul Insan baadhi ya wanazuoni wakasema Suratul Insan ni katika sura ambayo kwamba ina majina mengi. Mfano wengine wakasema yaitwa Suratul Dahr, yani sura ya Dahr, Dahr ni ulimwengu. Wengine wakasema yaitwa Suratu Ahli Albayt, hii ni sura ya familia ya Mtume, kwa sababu kuna ndani kuna baadhi ya aya ambazo kwamba zimeashiria familia ya Mtume. Hawa wanaozungumzwa ni Sayyidina Ali na Sayyida Fatima. Na ndio utaona katika Suratul Insan baadhi ya wanazuoni wanasema katika Suratul Insan Mwenyezi Mungu ametaja sifa zote za peponi ambazo kwamba watu watapata. Ametaja makochi, ametaja vyakula, ametaja vinywaji, ametaja hivi hivi. Kitu kimoja tu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaja katika zile sifa za Suratul Insan, ambako hakutaja ni nini? Hurul Ain. Katika Suratul Insan Mwenyezi Mungu hakutaja Hurul Ain. Baadhi ya wanazuoni wakazungumza, kwa nini kutajwa sifa zote za peponi na Hurul Ain ni katika sifa kubwa za peponi haswa kwa wanaume, mbona kusitajwa Hurul Ain? Baadhi ya wanazuoni wakasema Mwenyezi Mungu hakutaja Hurul Ain kwa sababu ndani ya ile sura kuna ishara ya kutajwa Sayyida Fatima. Hakutaka Sayyida Fatima audhike kwa kutajwa mwanamke mwingine, abakie ni yeye peke yake alotajwa katika sura kama ile. Na hii ni katika ijtihadi za wanazuoni.
Tuendelea kuzungumza Sayyida Fatima, subira ya Sayyida Fatima. Sayyida Fatima alikuwa na ustahamilivu wakati wake wa kipekee, wakati njaa kule wakipambana katika Shi'b Abi Talib, alipitia njaa kali ambayo kwamba walikuwa wanapitia kule, ambayo kwamba ilimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia awamu ama kupitia miaka mitatu ya dhiki, yeye, mtoto wake, watoto wake na mke wake. Subira kama hii ilimfanya Saida Fatima kuinuka na kupanda daraja ya hali ya juu. Saida Fatima ndiye anayechukuliwa kuwa malkia wa peponi. Yani Saida Fatima ndio atakuwa sayyidatu nisai alamin. Hakuna mwanamke yoyote ataweza kumwingia Saida Fatima kidaraja itakapofika siku ya Kiyama, si mamake, si dada zake, wala si wanawake wema walotangulia kabla yake yeye. Na hii ni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma tardhaina, hauridhie Fatima, an takuni sayyidata nisai ahli aljanna, uwe wewe ndiyo sayyida, ndiyo bora wa wanawake wa peponi. Na katika riwaya nyingine, au nisai lmuminina, ama uwe wewe ndiyo bora wa wanawake wa waumini hapa duniani. Hadithi ambayo kama ni muttafaqun alayhi, haina tatizo lolote ndani yake. Hii ni kutokana na nafasi yake muhimu katika kuilinda nyumba ya utume na kulea kizazi cha maimamu Sayyidina Hasan na Sayyidina Hussein ambao walikuja kuinusuru dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala baadaye. Sayyida Fatima alikuwa ni kipande cha babake, alikuwa amebeba kipande cha babake ambao kama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kwa hadithi ya Mtume alivyosema, Fatimatu bad'atun minni, kwamba Fatima ni kipande changu mimi. Mwenye kumuudhi Fatima ameniudhi mimi, na mwenye kumfurahisha Fatima amenifurahisha mimi. Sayyida Fatima ilipofika wakati wa kuolewa, aliolewa na Sayyidina Ali, na hapo ni katika mwezi wa Safar, na wengine wasema ilikuwa ni katika mwezi wa Muharram mwaka wa pili wa Hijra, na hii ilikuwa ni amri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa wengi walikuja lakini hawakufaulu mpaka ilipokuja amri ya Mola kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuozeshe Sayyida Fatima kwa Sayyidina Ali. Na hapa kuna kisa kwamba yasemekana masahaba walikaa, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali, walikaa wakasema, jamaa, mtoto wa Mtume, binti ya Mtume, yani Fatima, ameshafika umri wa kuolewa na hakuna aloenda kumposa Sayyida Fatima. Hii yaweza kuwa labda ni aibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu na sisi Mtume hawezi kutufuata akatuambia bana, niolee binti yangu. Hili ni jambo ambalo kwamba yataka sisi tulifikirie, tutoke wenyewe tuende tukampose. Wakasema sasa tutafanya vipi? Maanake Mtume naye pia ni mtu ambaye kwamba ana utisho, huwezi kumwendea hivi hivi tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia Abubakar, wewe una uhusiano mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rafiki yako, toka wewe nenda kajaribu. Akatoka Sayyidina Abubakar akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakazungumza ya kuzungumza, lakini Mwenyezi Mungu akamnyima kauli ya kutaja masala ya kumposa nani, ya kumposa Fatima. Sayyidina Abubakar akashindwa, akatoka. Aliporudi watu wakamuuliza, ni vipi? Akaambia, bana, tumezungumza yote ya kuzungumza, mpaka dhihaka tumefanya dhihaka, lakini mimi nimeshindwa kumwambia Mtume. Sayyidina Umar, wewe ni shujaa, wewe ni mtu shupavu, waweza kuzungumza, toka. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu naye akatoka, akaenda kwa Mtume, wakazungumza yale yote ya kuzungumza, lakini akashindwa kutamka neno la posa. Sayyidina Uthman alipoambiwa, Sayyidina Uthman akaambia, mimi kwa sasa sina, kwa sababu Sayyidina Uthman bado alikuwa katika msiba wa nani, wa kufiwa na mke wake Sayyida Ruqayya radhiyallahu ta'ala anha. Ndipo hapo sasa ikaja sasa imemwangukia Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, haya, wewe ni kazini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe ni umelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kajaribu. Sayyidina Ali akatoka akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ya kuzungumza mpaka akamaliza mazungumzo, lakini hakutaja masala ya posa ama masala ya kumtaka nani, ya kumtaka Fatima. Mpaka alipokuwa anainuka anaenda zake, Mtume ndio akaleta neno la posa, akamwambia, ya Ali, kaannaka jita takhtubu Fatima. Ali, ni kama wewe ulikuwa umekuja unataka kumposa Fatima. Hapo ndio Sayyidina Ali akamwambia, Rasulullah, hilo ndo nimenileta, lakini nilikuwa nimeogopa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda kafanya maandalizi. Kweli imekuja amri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa wewe ni kuozeshe Fatima radhiyallahu ta'ala anha wa alaiha assalam. Sayyidina Ali na Sayyida Fatima walipooana, Sayyida Fatima alimzalia Sayyidina Ali watoto watano, ambapo wawili Watakuja kubakisha kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kullu bani untha fa inna asabatahum liabihim ma khala walada Fatima fa inni ana asabatuhum wa ana abuhum, kwamba watoto wote wakiwa wa mwanamke wa nasaba yarudi kwa baba, isipokuwa watoto wa Fatima, mimi ndiyo baba yao na nasaba yao yarudi kwangu mimi. Na watoto watano ambaye kwamba Sayyidina Ali alizaa na Fatima ni Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, Sayyida Zainab, Sayyida Ummu Kulthum na Muhsin ama Muhassin, kulingana na riwaya tofauti, ambapo kama huyu Muhsin alikufa udogoni, Umm Kulthum baadaye alikuja akaolewa na Sayyidina Umar. Sayyida Zainab historia yake ni historia pana ambayo kwamba yajulikana. Huyu tunayemzungumza si mwingine bali ni Sayyidatuna Fatima Az-Zahra radhiyallahu ta'ala anha wa alayha salam, binti mpendwa wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ukweli wa historia ni kuwa Sayyida Khadija ndiye mwanamke pekee ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoa mke mwingine wakati yeye akiwa hai, na Sayyida Fatima ndiyo binti pekee aliyerithi sifa zote za utukufu na kimuonekano, appearance, za mamake na babake ambao kama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tuzungumzie kifo cha Sayyida Fatima. Hapa kuna ufafanuzi wa kina kuhusu mazishi na janaza lake kulingana na mapokezi ya historia. Sayyida Fatima radhiallahu ta'ala anha alikuwa ametoa wasia kwa mume wake Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anha kwamba azikwe wakati wa usiku. Alitaka kuzuia mkusanyiko mkubwa wa watu ambao hawakuwa maharimu wake wasiuone jeneza lake au umbo lake wakati wa mazishi, kwa sababu Sayyida Fatima ni mwanamke peke yake ambaye kwamba hajawahi kuonekana na mwanamume mwingine isipokuwa mume wake na nani na babake. Kwa hivyo Sayyida Fatima ule ucha Mungu, na ndio hata imepokewa riwaya kwamba safari moja Sayyida Fatima wakati anampanguza Mtume sallallahu alaihi wasallam vumbi ama uchafu ambao kwamba alikuwa amemwagiwa na Makureishi, hapa katika moja katika button zake ilikuwa imefunguka ikawa yaonekana ngozi ya Sayyida Fatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, rudi nyumbani, wewe hufai kuonekana na mtu yoyote. Na Sayyida Fatima akashika lile neno la babake kwamba hafai kuonekana na mwanaume yoyote mpaka ukubwani. Ikawa Sayyida Fatima yuko kitandani na ajua kwamba sasa hivi niko katika wakati wa lala salama, mimi ndio naondoka tena duniani kwa bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akawa Sayyida Fatima afikiria baada ya kufa, atoa rai baada ya kufa kwamba achungwe mwanamume yoyote asipate kuguza mwili wake wala kuona mwili wake. Huu ikiwa yajulisha kitu chochote, basi yajulisha kwa mabinti, mabanati wetu na mama zetu na dada zetu na mashangazi zetu kule nyumbani, kuonesha namna gani mwanamke anafaa kujihifadhi na namna gani mwanamke anafaa kujichunga, hasa mwanamke wa Kiislamu. Sayyida Fatima, maandalizi ya kuoshwa baada ya Sayyida Fatima, kabla ya Sayyida Fatima kuondoka duniani, imepokewa kuwa Sayyida Fatima radhiallahu ta'ala anha alijiosha mwenyewe kabla ya kufa. Maanake alikuwa anajua tayari wakati wangu umefika, akaingia akajiosha mwenyewe akajiandaa. Lakini kulingana na taratibu za kisheria, kulingana na taratibu za kidini, Sayyidina Ali alimfanyia ghusl baada ya kufa, alimuosha tena mara ya mwisho akisaidiwa na Sayyida Asma bint Umais na Sayyida Safia bint Abdul Muttalib. Walihakikisha sitara ya hali ya juu inazingatiwa kama alivyoeleza mwenyewe Sayyida Fatima. Mazishi haya yalifanyika kwa usiri mkubwa sana wakati wa usiku ili kutekeleza mapenzi yake alivyohusia yeye mwenyewe. Washiriki walikuwa wachache sana, wakiwemo Sayyidina Ali ambaye kwamba ni mume wake, Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib ambaye kwamba ni ammi yake, Sayyidina anakuwa ni babu yake huyu, Sayyidina Al-Fadl ibn Abbas ambaye kwamba ni kazini yake, na Sayyidina Hassan na Sayyidina Hussein ambaye kwamba hawa wawili ni watoto wake, japokuwa walikuwa ni wadogo wakati huo. Kuna kauli mbili kuu kuhusu sehemu aliozikwa Sayyida Fatima. Kauli ya kwanza yasema kwamba alizikwa Jannatul Baqi, yani makaburi makuu ya Madina, na inasemekana alizikwa hapo usiku na kaburi lake likasawazishwa, yani baada ya kuzikwa kaburi alikuinuliwa lilisawazishwa ili lisitambulike kwa urahisi.
Kwa lengo la kudumisha faragha aliyoitaka Sayyida Fatima. Na kauli ya pili, na ndiyo kauli yenye nguvu kwa baadhi ya wanazuoni, ni kwamba Sayyida Fatima alizikwa nyumbani kwake. Baadhi ya wanahistoria wanasema alizikwa ndani ya nyumba yake ambayo baadaye ilikuja kuwa ni sehemu ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haswa katika maeneo ya Raudha. Baada ya kuondokewa na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Sayyida Fatima hakuonekana akitabasamu. Yani baada ya Mtume kufa, Sayyida Fatima hakuonekana akitabasamu tena. Alikuwa na huzuni iliyopitiliza mipaka mpaka alipokutana na babake miezi michache baadaye. Baadhi ya wanazuoni wanasema Sayyida Fatima amekufa miezi 3 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadhi wanasema alikufa miezi 6, na kauli ya miezi 6 ndio kauli yenye nguvu zaidi kwamba alikufa miezi 6 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa wa kwanza katika Ahlul Bait kuungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kifo chake, kama alivyokuwa amepewa bishara na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe wakati wa maradhi yake ya mwisho. Alikufa miezi 6 baada ya babake, wengine wasema miezi 3 na wengine wasema tarehe 3 Jumada Thania na mwaka wa 11 wa Hijri akiwa na miaka 28 ama 29, na wengine wanasema ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani kwa kuhesabu kwamba Mtume alikufa Rabiul Awwal, kwa hivyo Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thania, Rajab, Shaaban, Ramadhan inakuwa ni mwezi wa 6, ndio mwezi aliokufa Sayyida Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Sayyida Khadija hakuwa mama tu, bali alikuwa ni mfano wa kwanza wa ualimu, imani, uthabiti na uthabiti kwa wanawe, na haswa Sayyida Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Kwani Sayyida Khadija alikuwa akimuona Sayyida Fatima alikuwa akimuona mamake akitumia mali yake yote na utajiri wake kusaidia maskini na kusaidia harakati za baba yake, na alijifunza kutoka kwa mamake namna ya kuwa mke bora na msaidizi mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Licha ya kuwa binti wa kiongozi wa umma, Fatima aliishi maisha ya kawaida sana na kazi ngumu. Alikuwa akisaga nafaka kwa mkono mpaka viganja vyake vikawa na sugu na kubeba maji mpaka kifua kikamuuma. Hii ilimfanya awe mfano bora wa subira na unyenyekevu kwa wanawake wote. Sayyida Fatima radhiallahu ta'ala anha aliondoka duniani akiwa na umri mdogo, umri wa miaka 28 ama miaka 29, lakini aliacha alama ya uchamungu na mapenzi ya dhati kwa wazazi na familia ambayo haitafutika. Inshallah mpaka hapa iwe tumemaliza episode hii ya kumzungumza Sayyida Fatima Az-Zahra binti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nikikuambia tu inshallah katika episode inayofuata, episode ya 21, itakuwa tunamzungumza mtoto wa mwisho wa Mtume kupitia upande wa Sayyida Khadija ambaye kwamba ni Abdullah. Wa hadha, salamu alaikum wala afwa minkum.
نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة، فعسى